Ya baraza la mawaziri inayokagua miradi ya serikali imesema kuwa mradi wa maji wa Northern Collector Tunnel huko Murang'a utakamilika Aprili mwaka huu. Kamati hiyo iliyoongozwa na waziri wa michezo Amina Mohamed imesema kuwa imeridhishwa na kasi ya mradi huo na kuwa utakamilika kwa wakati unaofaa. Mradi huo unaotekelezwa na shirika la ustawi wa rasilimali za maji la Athi umetimia asilimia 91 kukamilika. Inaarifiwa kuwa mradi huo utawezesha lita milioni 140 za maji kusambazwa kila siku kwa wakazi wa kaunti za Nairobi, Kiambu na Murang'a.
Hopefully in a few months we'll be able to fully benefit from the resources that were invested in this project. A day that we were able to see an efficient use of public resources to address a major concern of the country, that is making us water efficient. They were hoping that the few challenges that we had about as we toured from the engineer, from the CEO of this project, the few issues that were brought up will be addressed in good time so that we can fully benefit from the project.
Important to note that it is one of the single most important projects in moving the Nairobi water coverage from the current 81% to 86% as soon as it is completed.
We have seen engineering masterpiece here by our own engineers. We have capacity. It demonstrates and confirms that we have risen to the occasion and we can take over fully our country.